Wale ambao wamevalia mavazi mekundu nawapongeza. Lakini wale ambao wamevalia mavazi ambayo yanakaribia orange ama ni orange, mnajua nyumba yenu iko wapi. Na sisi sote ambao tumekuja hapa kwenye misa hii takatifu, nawapongeza sana kwa sababu leo ni siku muhimu sana katika maisha ya kanisa, tunapokongamana pamoja katika nyumba hii takatifu kuweza kuadhimisha ujio wa Roho Mtakatifu. Karama na vipaji mbalimbali za Roho Mtakatifu ambazo zimepewa waumini tangu jadi iliweza kuadhimisha kwa njia ya kipekee sana kuzaliwa kwa kanisa, wakati ambapo Roho Mtakatifu aliweza kuwashukia mitume na wafuasi wa Yesu, na watu wakaweza kusikia lugha mbalimbali zilizonenwa na wakaweza kuzielewa. Na tangu wakati huo kanisa limepata nguvu zaidi kuwa na mashujaa na mashahidi wa imani hii tunaokiri kila wakati, kwa sababu Yesu alipoahidi zawadi hii, hiyo siku ilitimia na kanisa ikawa na ushupavu kuweza kuondoka bila kuoga kutangaza injili ya Bwana. Kuna wengi ambao ni mashahidi waumini wameweza kuteseka sana na hata kukubali kutoa maisha yao kwa ajili ya imani kwa Yesu na jinsi ambavyo mbegu ya kanisa inapaswa kuendelea kukua na kusambaa kati ya waumini. Na ndipo msomi mmoja anayefahamika kama Tertullian, aliyekuwa mwandishi Mkristo wa nyakati za kwanza za maisha ya kanisa, aliweza kusema kwamba damu ya mashahidi ni mbegu ya imani. That the blood of the martyrs is the seed of our faith. Kama pengine hatungeweza kuona mashahidi hawa ambao walisimama imara na kudhihirisha ushupavu na ukomavu wao katika imani tunaokiri kila wakati, pengine hatungeweza kuona kanisa ambalo limeweza kustahimili mazito mengi kwa zaidi ya miaka 2000. Lakini kanisa lipo kwa sababu tunasema aliyelianzisha ni mmoja, ni mtakatifu, na aliyeweka imani hii katika misingi ya wale thenashara, na hivyo ni kanisa ambalo liko kote ulimwenguni. Na Jumapili iliyopita tulipokuwa tunaadhimisha sikukuu ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliweza kupaa akituachia ahadi ya kwamba kama vile alivyowaambia mitume wake wasitoke Yerusalemu mpaka ile siku Watakapopokea Roho wake Mungu Mwenyezi, basi wataweza kuwa na ujasiri, sio wa kujifungia tena, ama uoga uliotawala maisha yao, huu utaweza kuondolewa na watakuwa wakakamavu hivi kwamba hakuna jambo lolote watakaloliogopa watakapoondoka na kwenda kutangaza ujumbe wake Mungu Mwenyezi. Hili ndilo tunaloadhimisha siku hii ya leo, na tumesikia katika somo la kwanza, hiyo siku ya Pentekoste ilipowadia, twaelezwa kwamba mara uvumi ulitoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote waliokaa, na ndimi kama za moto zikawatokea, zikagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Jambo ambalo tunakumbushwa ni ya kwamba kwa mara ya kwanza maishani mwetu tuliweza kupokea Roho wake Mungu Mwenyezi tulipobatizwa, na tukaweza kuapa na kusema kwamba shetani hana nafasi tena katika maisha yetu. Tunayemkaribisha na tunayempa makao katika maisha haya ni yeye aliye mwanzilishi wa maisha, Mungu mwenyewe, ili Mungu apate kuonekana katika kila jambo tunalolitenda. Na ndio ni kwako na kwangu siku hii ya leo tunaposherehekea kuzaliwa kwa kanisa na tunapokumbuka mashujaa wa imani, wale ambao walisimama imara hata kumwaga damu yao, kujua kwamba kama vile ambavyo Yesu Kristo aliweza kuambia, msiogope yule ambaye anaweza kaangamiza mwili tu na roho yako hawezi akaigusa, bali tumuogope yule ambaye aweza kuangamiza miili hii na hata roho zetu ziweze kusindikizwa katika moto wa jehanamu. Na hii inanikumbusha maneno ambayo yalisemwa na Venerable Fulton Sheen aliposema kwamba even though we are God's chosen people, we often behave more like God's frozen people. Frozen in our prayer life, frozen in the way we relate with one another, frozen in the way we celebrate our faith. Kwa hivyo tunapowaza ya kwamba though we are God's chosen people, tumechaguliwa kuwa watoto wa Mungu, na kwa kweli kupitia sakramenti ya ubatizo, wewe na mimi tuliingia katika kikundi cha hao ambao wameteuliwa kuwa watoto wake Mungu Mwenyezi. Na sio tu kuteuliwa, kujaliwa nafasi ili siku moja tunapoishi Ukristo wetu tutaweza kumwona Mungu na kuishi na Mungu milele yote kule mbinguni. Hivyo tunapania kila siku ili hilo ambalo tuliweza kuapa na hilo ambalo tuliweza kuahidi Mungu siku moja liweze kuafikiana katika ufalme wake, kumuona na kuishi naye milele yote mbinguni. Lakini tunaambiwa kwamba mara nyingi, licha ya kwamba sisi ni wana wateule wake Mungu Mwenyezi, jinsi tunavyoishi, tunaishi tukiwa na ubaridi katika maisha yetu, katika maisha ya sala, katika uhusiano wetu na wenzetu, na hata katika imani ambayo tuliweza kuipokea bila kulazimishwa, bali ni wewe na mimi tuliochagua kwamba hii ndiyo imani ambayo nataka kuifuata. Na hivyo tunapoambiwa we are God's chosen people, we often behave more like God's frozen people in our prayer life. Maisha yetu ya sala ni ya namna gani? Huu ni mwezi wa Rozari, mwezi ambao Mama Kanisa anatukumbusha kama vile ambavyo aliwahusisha wale watoto kule Fatima na kuwahimiza kuweza kuombea ulimwengu kwa sababu ya maisha yale ambayo watu walikuwa wakiyaishi na vitu.
Iliweza kuonekana duniani, Mama Bikira Maria akaja akaingilia kati na kutuhimiza umuhimu wa maisha ya sala. Ndugu zangu, tuna